Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu oye! Oye. Tanzania oye! Oye. Arusha oye! Naomba nichukue fursa hii kuwashukuru ndugu zetu wa Ngorongoro, haswa tarafa ya Ngorongoro na Loliondo kwa kushirikiana na serikali pamoja na changamoto zilizopo, lakini kuna zoezi linaendelea la kutaka kuendelea kulinda zaidi tunu zetu za taifa na maliasili zetu kwa kulinda zaidi maeneo ya Ngorongoro na Loliondo. Changamoto zipo, lakini uongozi umetuongoza, wote ni mashahidi. Mheshimiwa Waziri Mkuu amekuwa hapa mara kadhaa ili kuweka sawa haya mambo, na wote tukielewa kwamba tunafanya haya kwa maslahi mapana makubwa ya taifa na si kwa maslahi binafsi au kuleta adha kwa mwananchi yoyote. Tunaamini mazoezi haya yatakamilika kwa amani, yakilinda haki na stahiki za watu wote. Serikali hii ni sikivu, inapenda watu wake na ina wajibu wa msingi, na viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Rais mwenyewe amekuwa mara kwa mara akitoa maelekezo kwamba sisi ambao ni wasaidizi wake na vyombo vyote tufanye kazi kwa kuhakikisha wananchi wetu hawapati adha yoyote, lakini lazima wakati huo tutambue kwamba wote tuna wajibu kwa maslahi mapana ya taifa letu bila kuathiri haki za mtu yoyote. Na hivi ni vivutio vikubwa vilivyoiletea sifa nchi, na kama wote tunakumbuka, baba wa taifa Mwalimu Nyerere alisisitiza kwamba mali asili hizi Mungu alizotujalia si kwa ajili ya eneo husika ambako mali asili zipo, ila kwa ajili ya maslahi ya vizazi vyetu hata vijavyo, lakini maslahi ya nchi yetu na maslahi ya dunia nzima kwa ujumla. Sekta ya maliasili, vijiji na maeneo ambayo yako karibu na misitu na hifadhi zetu, wananchi wameshirikishwa kwenye mazoezi ya uhifadhi na kutoa tija kwa kurudisha na kuwekeza kwenye maeneo haya. Tu kwamba kufuatia matangazo na utengenezaji wa filamu ya Royal Tour ambao alifanya Mheshimiwa Rais, ilileta msisimko mkubwa sana katika mkoa wetu na hivyo kuongeza maradufu ujio wa watalii wengi sana haswa kutoka nje ya nchi. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa yeye mwenyewe kuwa kinara wa kutangaza utalii, lakini na kuleta msisimko mkubwa sana haswa baada ya athari tulizopata za ugonjwa wa COVID-19.
Mtandao mkubwa wa utalii duniani unaoitwa TripAdvisor. Arusha imekuwa jiji la 8 duniani. Ndio maana mnaona watalii wengi sana wakija Arusha. Makofi mengi sana kwa jiji la Arusha.
Tunaunga mkono juhudi huru za wananchi pamoja na serikali kuweza kutatua mgogoro huo bila kuathiri upande wowote ule. Lakini pia kwa eneo la Loliondo na Sale, matumizi bora ya ardhi tuliendelea kusisitiza kwamba ndio jawabu la utatuzi wa mgogoro huo. Wadau wote waendelee kusisitiza amani na kuheshimu sheria za nchi na haki za binadamu na utawala wa sheria. Unajua kwamba serikali yetu ni makini na inaweza kusimamia hilo. Unajua kwamba jamii yetu ni sikivu na inaweza kukaa kwa sababu ina uwezo wa kukaa na serikali, kwa sababu jamii yetu imeendelea kuwa watunzaji wa mazingira yale wa jadi kabisa bila kuharibu maeneo hayo. Kwa sababu hiyo basi, uwekezaji mkubwa waliowekeza jamii yetu katika kutunza eneo hilo lisipuuzwe. Wapongezwe na washirikishwe kikamilifu katika mchakato mzima kwa meza huru ya majadiliano. Lakini pia tunashauri kwamba asasi za kiraia na watu wengine wote wenye mapenzi mema wawe ni sehemu ya utatuzi wa mgogoro na sio kuchochea. Tunashauri watu wenye ushawishi kwenye jamii, watu wenye ushawishi kwenye jamii na watu wenye mamlaka serikalini, kwa mfano waziri na wengine, wote tujielekeze katika meza huru ya majadiliano, lakini mwisho wa siku tuweze kujenga Tanzania yetu, Ngorongoro yetu salama.